Brigadier General Suleiman Bakari Gwaya, mwenyekiti wa BAMATA, Mheshimiwa Kanal Martin Msumari, katibu mkuu wa BAMATA, wajumbe wa kamati ya utendaji ya BAMATA, Sekretariat ya BAMATA, Kamanda wa Jeshi la Uokoaji mkoa wa Morogoro, mwenyeji, waandishi wa habari, itifaki imezingatiwa. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Awali ya yote, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, ambaye kwa hisani na mapenzi yake makubwa ametuwezesha kuiona siku hii na kukutana hapa leo tukiwa salama na wenye afya tele. Na ni napenda kuchukua nafasi hii kwa mapenzi makubwa ya kuwakaribisheni katika jimbo la Morogoro mjini. Karibuni sana. Jisikieni mpo mahala salama, amani na utulivu vimetawala, na hii ni kutokana na kazi nzuri inayofanywa na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama katika maeneo yetu. Karibuni sana. Aidha, kwa unyenyekevu mkubwa napenda kumpongeza kwa dhati isiyokuwa na kifani Mheshimiwa Samia, Rais wetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Mkuu wa Jeshi, yeye pamoja na serikali anayoiongoza kwa kazi yake iliyotukuka ya kuwaletea Watanzania maendeleo makubwa katika sekta mbalimbali ikiwemo ya michezo. Pili, kwa utiifu mkubwa naleta shukrani zangu za dhati kwa Baraza la Michezo la Majeshi Tanzania BAMATA kuniona na kunipa heshima hii ya kipekee, kunialika kuwa mgeni rasmi na kufungua kikao cha kamati hii muhimu ya utendaji ambacho nimeambiwa madhumuni yake makubwa ni mwendelezo wa kujadili namna ya kukuza zaidi michezo ya majeshi kwa ufanisi mkubwa mno pamoja na kuendelea kupanga mikakati mbalimbali ya kuinua michezo. Ni maombi na matumaini yangu makubwa yenye imani ndani yake kuwa kikao hiki cha kamati ya utendaji kitafanya kazi zake kwa mujibu wa katiba ya BAMATA. Mheshimiwa Mwenyekiti na wajumbe wa kamati ya utendaji, ni ukweli usiopingika kuwa tumepata matunda makubwa mno kutokana na chombo hiki cha michezo ya majeshi Tanzania ambacho pia kimekuwa na mchango katika kutathmini vipaji vya michezo, kuviibua na kuviendeleza. Mpaka sasa taifa letu pendwa Tanzania limeendelea kuheshimika nje ya mipaka yake kutokana na kazi yenu ya thamani mno, na hii ikiwa ni tangu kuundwa kwake mwaka 1977. Asanteni sana na hongereni sana. Hata hivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti na wajumbe, hakuna asiyetambua umuhimu mkubwa wa michezo kwa mtu binafsi, jamii na hata taifa kwa ujumla. Michezo ni ajira, michezo ni burudani na inaleta furaha zaidi kwa wanajamii. Michezo inajenga udugu, mshikamano, umoja na ushirikiano. Michezo inakuza utamaduni wetu na kuleta heshima kwetu na taifa letu. Pia michezo inajenga afya bora na kusaidia kuondoa udhaifu wa miili yetu kutokana na magonjwa. Kwa haya na mengine mengi, ni dhahiri serikali haina budi kuendelea kuongeza nguvu zaidi na zaidi na kuwekeza kwa ukubwa katika sekta hii muhimu. Mheshimiwa Mwenyekiti na wajumbe wa kamati ya utendaji, mtakubaliana nami kuwa sera ya michezo inahimiza kuwa na michezo kwa wote na pia kutoa fursa kwa taasisi mbalimbali za serikali na jamii kushiriki katika michezo.
Kwa mfano, Sera ya Michezo ya Taifa imeelekeza kwa uwazi wajibu wa wizara zinazosimamia vyombo vya ulinzi na usalama, ikiwa ni pamoja na kusaidia ulinzi na usalama na kufanyika michezo kwenye maeneo ya kazi, kusaidia vyama vya michezo kwa kuwapa mafunzo na nyenzo kuendeleza michezo. Sera ya michezo pia imezielekeza wizara zinazohusika na zinazosimamia vyombo vya ulinzi na usalama kuandaa na kutekeleza mipango ya muda mfupi na muda mrefu ya maendeleo ya michezo. Kuwepo kwenu hapa leo mnaisaidia serikali kutekeleza sera ya michezo. Naamini hii ndio inayojadili na kupitisha mikakati ya maendeleo ya michezo katika vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Jukumu jingine muhimu wizara zinazohusika na zinazosimamia vyombo vya ulinzi na usalama katika maendeleo ya michezo ni kuratibu na kuandaa mashindano ya vikosi vya ulinzi na usalama kwa michezo yote hadi ngazi ya taifa. Kama kamati ya utendaji, mnawajibika kwa kiasi kikubwa sana kwa taifa katika kulisimamia hili kwa vitendo. Mheshimiwa Mwenyekiti na wajumbe wa kamati ya utendaji, ni ukweli pia serikali imeweka mazingira mazuri ya michezo kisera na kisheria. Kwa mfano, Dira ya Maendeleo ya Taifa imeelekeza kuwa na miundombinu ya kisasa ya michezo kwa ajili ya mashindano mbalimbali. Vikosi vyetu vya ulinzi na usalama vina jukumu la kutafsiri kwa vitendo matakwa ya dira, na naamini kikao hiki ni miongoni mwa mikakati ya kuhakikisha kuwa michezo mbalimbali inachezwa na medali za kitaifa zinapatikana maradufu. Mheshimiwa Mwenyekiti na wajumbe wa kamati ya utendaji, hakuna anayeweza kubisha kwamba wanamichezo wengi wa Tanzania ambao wamefanikiwa kuiletea sifa na kuitangaza vyema nchi hii kupitia michezo wametoka katika vyombo vyetu vya ulinzi na usalama na wameibuka kupitia mashindano ya BAMATA ambayo kamati hii ya wataalam ndio iliyosimamia mashindano hayo. Wachezaji kama Filbert Bayi, Juma Nkanga, Samson Ramadhan, Makoi Sangura, Alphonce Simbu, Seleman Kidunda, Baraka Sadik na wengineo akiwemo na Gilbert Mahinya ambaye wakati ule alikuwa akicheza timu ya Yanga, mchezaji maarufu alikuwa katika timu ya taifa na Tanzania. Wametokea katika vyombo vyetu vya ulinzi na wamefanikiwa kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania. Naamini katika timu ambazo zipo nchini Uingereza zinazoanza michezo ya Jumuiya ya Madola leo, yani tarehe 28 ambayo itafanyika jijini Birmingham, basi wachezaji kutoka vyombo vyetu hivi waliopo huko wataendelea kuletea sifa nchini. Aidha, niwapongeze kwa dhati timu ya wanaume ya basketball ya JWTZ kwa uwakilishi wa mafanikio katika michezo ya majeshi ya dunia ya basketball nchini Ujerumani. Timu hii imefika hatua kubwa ya nusu fainali kati ya timu bora duniani ya majeshi 23. Basi wao wameshika nafasi ya 4 na kutoa mchezaji bora wa mashindano. Nawapongeza sana. Pia niwapongeze kwa kuwa na vilabu vya timu ya mpira wa michezo kuhakikisha mnasimamia na kuongoza shughuli za maendeleo ya michezo kwa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama bila kuathiri sheria na kanuni za michezo, kwani ni fursa pekee kwenu kuendelea kuthibitisha ubora wa vyombo vya ulinzi na usalama katika medani ya viwango vya michezo. Aidha, kuwaendeleza waamuzi wanaotoka katika vyombo vyetu hivi, kwani kutokana na kazi yenu tutapata waamuzi bora wenye kuzingatia sheria, kanuni katika michezo husika. Mwenyekiti, ulizungumza na mkuu wa mkoa kuhusu mashindano kufanyika Morogoro, na mimi nasema naunga mkono hiyo hoja. Nasema.
Sana na vikao vyenu muwe mnafanyia Morogoro. Karibuni sana. Baada ya kusema hayo, napenda kusema kwa kikao cha kamati ya utendaji cha BAMATA 2022 nimekifungua rasmi kwa nawatakia majadiliano mema yenye tija na ustawi wa michezo katika vyombo vyetu. Mwenyezi Mungu awatangulie na kuwalinda mpaka mnapomaliza na kuelekea katika maeneo yenu. Asanteni sana